Hongera kwanza kwa kuweza kupata hata pointi moja nyumbani.
Nashukuru sana, asante kwa matokeo tuliyopata, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli.
Mchezo umemalizika dhidi ya Simba Sports Club, mmewalika hapa na mmeweza kupata sare. Labda mikakati yenu ilikuwa ni kupata sare au kuhakikisha kwa kabisa mnaondoka na pointi tatu?
Yaani kiukweli mchezo wenyewe umeonyesha kabisa kwamba lengo kubwa ni pointi tatu, sema tu kudra za Mwenyezi Mungu. Jamaa tumepata nafasi tumeshindwa kuzitumia, lakini kwa upande mwingine tulikuwa na lengo kuchukua pointi tatu.
Katika mchezo wa leo watu wanasema kama mliwang'atia zaidi meno Simba Sports Club. Ni kweli hiyo kauli ina ukweli ama tu ni namna ambavyo wana?
Hapana, kwa kweli kwa sababu swala la boli inaonekana kabisa mpira ni mchezo wa hadharani, na kama mlivyoona kwamba sisi Simba kwa kweli tusema kutokana tu na mpira jinsi ulivyokuwa, lakini kiukweli nashukuru Mwenyezi Mungu ametugea kile ambacho tulikipata, nao pia amekipata iko iko.
Katika kipindi cha kwanza mlionekana kutengeneza nafasi nyingi zaidi, lakini mlishindwa kuzitumia. Kipindi cha pili baada ya kuingia kwa kina Luis Miquissone, Amini Chama waliweza kuukamata mchezo.
Baada ya kwa kipindi cha kwanza tulikuwa tumekuwa kweli tumetafuta nafasi lakini tumekosa, ila kipindi cha pili Mwenyezi Mungu naye ameona ameleta heri kwa sababu nao pia waliokuja nao ni wachezaji wazoefu, tukacheza kwa tahadhari, lakini tukapata nafasi tukashindwa kutumia, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nashukuru hata hizi pointi moja nao ni muhimu kwetu vile vile.
Kila la heri.
Amina.